Sikiliza na kutazama Uhondo wa 254 na Majimbo Kibayasi.
Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba msikilizaji, ni saa 10 dakika 11 juu ya alama masaa ya Afrika Mashariki, na kumbuka kwa msikilizaji unasikiliza redio nambari 1 kwenye mtandao yenye vipindi, uhondo na taarifa za kuaminika, redio ya 254. Karibu ndani ya Uhondo wa 254. Jina langu ni Majimbo Kibayasi.
Unasikiliza na kutazama Uhondo wa 254 na Majimbo Kibayasi.
Afueni wakazi wa Chepkitalel wakiahidiwa kituo cha polisi. Na hatimaye wito wa utangamano na amani, Rais Ruto akizuru kaunti ya Lamu. Na msikilizaji, kumbuka ya kwamba ifikiapo mida ya saa 1 jioni tutaweza kuangazia masuala haya na mengine mengi, lakini kwa sasa ni kwamba ni afueni kwa wakazi wa Chepkitale, kata ya Kaptama, eneo bunge la Mount Elgon, baada ya kamishna wa kaunti ya Bungoma Thomas Sankei kutangaza kuwa serikali itajenga kituo cha polisi katika eneo hilo. Na akizungumza na waandishi wa habari katika eneo hilo wakati wa ziara yake, Sankei alisema kuwa kituo cha polisi kitasaidia kutatua changamoto nyingi za kiusalama katika maeneo ya mpaka wa Kenya na Uganda. Na tangu uhuru, msikilizaji wangu, ikumbuke ya kwamba eneo la Chepkitale katika msitu wa Mount Elgon halijawahi kuwa na kituo cha polisi ambapo wenyeji wanaweza kuripoti visa vya ukosefu wa usalama. Na kutoka Chepkitale hadi kituo cha polisi kilicho karibu ni umbali wa kilomita 45. Na pia alikuwepo mwakilishi wa wadi ama ukipenda MCA Hilary Kaptalam ambaye alisifu serikali kwa kuzingatia kuweka kituo cha polisi katika maeneo hayo. Na msikilizaji, kwingineko ni kwamba Rais William Ruto amewasili mjini Mokowe, kaunti ya Lamu, kuzindua miradi ya maendeleo, ziara ya kiongozi wa nchi katika ukanda wa Pwani ikitarajiwa kuendelea hadi siku ya Jumapili. Na Daktari Ruto ametoa wito wa amani na utangamano nchini, akisema kipindi cha uchanganuzi ama cha uchaguzi kilishapita na kwa sasa lengo lake ni kuhakikisha serikali ya Kenya Kwanza inafanyia kazi wa Kenya na maendeleo. Na isitoshe, msikilizaji wangu, amesema njia ya pekee ya kuleta uwiano na usawa nchini ni kupitia jamii kuielimisha, akitaja kuwa bilioni 630 zimetengewa masuala ya elimu kutoka ama kuona kwamba watoto wote wa maskini na tajiri wanapata elimu ya kutosha ili kujiendeleza katika maisha.
Kurunzi ya 254 kila pembe ya ulimwengu. Unasikiza redio nambari 1, redio ya 254. Hii ni Kurunzi ya 254 na Majimbo Kibayasi. Unasikiliza na kutazama Uhondo wa 254 na Majimbo Kibayasi.
Na msikilizaji, kufikia hapo sina la ziada ila kukunja jamvi la Uhondo wa 254 jioni leo. Kumbuka ya kwamba ni kwa kiduchu tu, lakini fikia hapo mida ya saa 1 jioni tutaweza kupatana kwenye Kurunzi ya 254 kwa masuala mapana na marefu na pia mapevu zaidi kuhusiana na masuala ya nchi yetu na hata nje ya nchi. Kumbuka ya kwamba unasikiliza redio nambari 1 kwenye mtandao yenye uhondo, taarifa na miziki ya Kikenya ya kuaminika, redio ya 254. Niita Majimbo Kibayasi, tupatane mida ya saa 1 panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Na jioni njema, uniweke mahali pema rohoni.
Unasikiliza na kutazama Uhondo wa 254 na Majimbo Kibayasi.
You say you like Ologomba, Turn around and pull up to me bumper. Your skin smooth like jojoba. Ati wanafanya nini? Wanaogopa. Dark skin anachocha.